Kuwa hana jawabu, kwa kuwa yeye hajui, hakutaka kukubali kwamba kwa suala ulilokuja kuniuliza mimi silijui. Umefahamu eh? Na haya maradhi hata baadhi ya watu wanaulizwa wanashindwa kutoa jawabu. Basi sema tu hili mimi silijui. Kwani ukisema hivyo sio aibu hivyo? Imam Maliki anasema mtu atakayeulizwa kuhusu suala fulani akasema hili mimi silijui, faqad afta. Lakini kwa kuwa sisi hatuko katika dini, hatuko katika uchamungu, hatuko katika ikhlasi, tuko katika mashindano, lazima mimi nitoke mshindi. Umefahamu? Kwa hivyo mtu anaona akisema mimi suala hili silijui, dunia itamcheka, dunia itamuona hajui, dunia itamuona kumbe debe tupu. Kwa hivyo hakubali kwa vyovyote na iwe, lakini kusema hili mimi silijui, anaona huo ni mtihani. Sisi shekhe alikuwa anatuambia nendeni msomeshe, lakini suala ulilokuwa hulijui sema hili silijui, ngojeni nikaulize. Shekhe Habibu alikuwa anatuambia hivyo, na hiyo ndiyo ilmu. Usifikirie kwamba kila mtu au utajua kila kitu, si kweli. Hakuna mwenye ilmu hiyo. Hata Bwana Mtume sallama alikuwa anaulizwa masala, alafu alipokuja kusema nitakuja kuwajibu suala lenu kesho, hakumtegemezea Mwenyezi Mungu, lile jawabu likawa halikuja, kwa maana ikawa hakulijua. Umefahamu? Mpaka aya inakuja kumuelekeza, wala taqulanna lishaiin inni fa'ilun dhalika ghada illa an yashaa Allah. Kwa hivyo sio aibu nikikwambia mimi suala fulani silijui, au mwana wazuoni fulani suala fulani hakulijua, hiyo sio aibu. Umefahamu eh? Usichokijua sema sikijui, lakini kwa sababu hatuko kimungu zaidi, tuko katika mashindano zaidi, watu wangu wasinione nimeshindwa meli nne, mimi nina watu wanakuja wanafika 50, wanafika 200, wanafika 300 darsa. Kwa hivyo nikisema hili silijui, ile heshima yangu meli nne itakuwa imeondoka. Basi nikisema hili silijui, wenye ilmu ndio watajua kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa kwa sababu ni mkweli. Umefahamiana? Tayib. Bwana mkubwa alipovuruga jawabu akasema huna tauba, fakatalahu. Zawadi yake bwana aliyekwenda kuuliza suala akamuua. Kama hakuna tauba, ngoja nimalizie tu. Akamuua, akatimiza watu 100. Fakammala bihi almia thumma saala an a'lama ahli al-ardi, kisha akauliza, jamani mimi ninauliza tena, mwana wazuoni aliyewashinda wengine hapa katika Zanzibar hii ni nani? Fadulla ala rajulin alimin. Iangalie tofauti yule wa mwanzo rahibin, huyu wa pili alimin. Tumefahamiana? Ehe, basi ndio ninakwambia mwana wazuoni wa kutoa mawaidha tofauti na mwana wazuoni wa kusomesha. Umefahamu? Sio kwamba kila anayetoa mawaidha anaweza akakaa akashika kitabu kusomesha, sio hivyo. Tunaelewana? Basi alim akaelekezwa akenda. Faqala, alipokwenda akasema, innahu qatala mi'ata nafsin, ameua watu 100. Fahal lahu min tauba, anayo nafasi ya kutubia na kukubaliwa? Faqala naam, Mwana wazuoni akasema ndiyo. Man yahulu bainahu wa baina tauba, nani atakayekaa kati kuzuia baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya tauba, hata Mungu asiipokee? Hakuna wa kuzuia tauba, isipokuwa Zanzibar wewe ushajulikana kuwa ni mtu mkorofi. Kwa hivyo hata ukiamua kuingia msikitini, watu hata hawakuamini, watasema maneno mpaka yatakuvunja moyo. Ili uweze kusimama katika tauba yako, intaliqi ila ardhi kadha, basi uondoke hapa, nenda zako kaishi Pemba. Ila ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan, kwa sababu huko Pemba kuna watu yaabuduna Allaha, wanamuabudu kikweli Mwenyezi Mungu. Faabudillaha maahum, kashirikiane nao kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wala tarji'i ila ardhika, katika maisha yako yote hapa Unguja usirudi wewe. Fa innaha ardhu suin, kwa sababu Unguja kwa wewe ishakuwa ni ardhi mbaya, eh? Sawa sawa na muhogo kwa mfano. Muhogo tunaujua utamu wake ukijaaliwa kuwa baridi, na ukawa unaiva vizuri, na tumeshakubali kuwa muhogo ni halali, lakini ikatokezea mtu mwingine akila anaumwa kichwa, ule ule baridi na mzuri, au analewa, kwake yeye muhogo utakuwa haramu, Kwa hivyo anaambiwa usirudi Unguja, kwa sababu Unguja kwako wewe ishakuwa ardhi mbaya, nenda zako kafanye ibada Pemba. Tunafahamiana hapo? Fantalaka, bwana akaamua kuondoka. Hata idha nasafa at-tariqa, mpaka alipofika katikati ya njia, atahu almautu, akajiliwa na umauti. Fakhtasamati bihi malaikatu rahmati wa malaikatu ladhabi. Baada ya kutolewa roho, mechi ikawa baina ya malaika wa rehma wa Mwenyezi Mungu na malaika wa adhabu. Kila mmoja anaona yeye yule ndiyo mtu wake, aondoke naye yeye. Faqalat malaikatu rahma, akasema malaika wa rahma katika hoja zake, jaa, huyu bwana amekuja taiban, hali ya kuwa ameshatubia huyu. Huku alikokuwa anakwenda, alikuwa anakwenda kutekeleza tu toba yake. Muqbilan biqalbihi ila Allahi, moyo wake ulikuwa ushaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Waqalat malaikatul adhabi, na malaika wa adhabu na yeye akasema, innahu lam ya'mal khairan qattu, ni kweli ametubia, lakini hajafanyapo ibada yoyote ya kheri. Kwa hivyo kila mmoja akawa na hoja yake, na akiona kwamba hoja yake ina mashiko. Tayib, faatahum malakun, wakajiliwa malaika wawili wale na malaika mwingine, fi surati rajulin adamiyin, lakini malaika huyu alikuja katika sura ya kibinadamu. Katika sura ya kibinadamu alikuja kwa wale malaika wawili. Fajaaluhu bainahum, wale malaika wa rehma na wa adhabu wakamfanya yule malaika aliyokuja kwa sura ya kibinadamu awe hakimu wao. Ebu angalia hapa midahalo yetu sisi, kila mtu anakwenda na kiongozi wake, umefahamu? Alafu unatarajiaje ukishinda mimi utasema?